Then ukihitaji kubadilisha namba utaingia kwenye option kama kawaida. Ukishaingia kwenye option utakwenda kwenye user profile. Ukiingia kwenye user profile, ukishaingia kwenye user profile unashuka mpaka chini kabisa, kuna sehemu imeandikwa save. Naona namba yangu mwisho ni 38. Ukisha click save itakuja sehemu confirm password. Ukishajaza password zako uta confirm, then itarudi. Ukisha confirm password zako itarudi mpaka hapa, then utaandika hiyo namba yako mpya, utafute hiyo ambayo iliyopo, utaandika mpya inayohitajika, then baada ya hapo uta click save. Ukisha click save, manake utapata ujumbe kuwa umefanyaje, umeshabadilisha details zako. Nadhani mpaka hapo tumefahamiana. Mimi sijafanya kwa sababu sihitaji kubadilisha namba, lakini huo ndo mtiririko kamili. So ukihitaji kubadilisha ni namba, ni majina, utatumia njia hizo hizo. Utakuja hapo kwenye user profile. Ukija kwenye user profile, kila kitu utakikuta, details zako zote zipo katika user profile. Kwa hiyo kisha baada ya kuconfirm password zako utabadilisha kitu unachohitaji kukibadilisha, then baada ya hapo utakwenda kuclick save chini kabisa kule, na uhakikishe umepokea notification kwamba umesha change details zako. Nadhani mpaka hapo tumefahamiana. Karibuni sana. Kama tutakuwa kuna changamoto nyingine tutatafutana inbox. Nitaweka namba zangu za WhatsApp hapo chini kwenye description.